Mkasa wa maisha na mambo mbalimbali, usaliti na maumivu vinaumiza, hali si shwari na muda ndo unasonga. Kuumizana, kuchukiana, naye kuumiza ndo anafurahi sana, mala kulogana, kutukanana, jamani mimi sielewi. Nifanyeje, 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 mimi sielewi.
Kaka, mjini tena?
Yeah, tunaenda mjini. Kwa hapa kijijini hatuwezi tukaishi kwa sababu hatuna kitu chochote. Hatuna mashamba, hatuna chochote. Bora tukajitafute mjini.
Kaka, mjini tena kaka? Tutaishije mjini? Tuna 25,000 tu, hatuna ndugu. Kaka, maisha ya kijijini yametushinda, mjini tutaweza? Tutawezaje kaka?
Mdogo wangu, hata yule tajiri alianza hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nahitaji tujiandae. Kesho tuwahi tuondoke.
Kaka, kwa tukaishi kama machokolati tunaoonaga kwenye video.
No, no. Usijali mdogo wangu. Mungu ndo anayejua tutakakoenda. Punguza jazba. Basi, basi.
Unaongea na nani?
Naongea na mama mdogo.
Relax wife. Yaani don't worry. Usiwe na wasiwasi kabisa. Anasemaje, ni mzima?
Ni wazima.
Oh, nice. Mimi nashangaa naamka kitandani sikuoni, na kawaida yako wewe lazima ukiamka uniamshe. Lakini naona siku mbili tatu hizi inakuwa tofauti. Nimeona leo nikuulize. Ila samahani kama nakuwa nakukosea.
Hapana mume wangu, tu niliona nisikusumbue umelala.
Basi usiwe na wasiwasi, okay? Wewe unaweza ukaendelea tu na maongezi na simu yako. Mimi acha nioge nijiandae nielekee kazini.
Kuja basi nikuandalie.
Ah, don't worry. I think simu yako ni important sana, ndio maana umeamua ukae sehemu ya utulivu uongee nayo.
Boma mpenzi wangu, kama vile nilikwambia, si safari yetu ni kesho.
Na maana unataka uniambie kwamba ndoto zetu zinaishia njiani leo?
Hapana mpenzi wangu, usiwaze hivyo, hivyo sio kitu kizuri, ila tambua tu sisi ni binadamu, Mungu ndiye anayepanga maisha yetu. Yaani unajua kuna wakati maisha yanaweza kupangia wewe jinsi ya kuishi, ila kuna muda unaweza ukapanga jinsi uishi maisha gani. Kwa huu wakati ninaopitia mimi mpenzi wangu, yaani nikiwa hapa kijijini majonzi ndo yananizidi, sitaweza. Kwani hapa mimi maisha ndo yaliyonipangia niwe hivyo.
Ni kweli unachosema, maana mimi siwezi nikaweka maamuzi mengine kwa sababu kaka yako ndo ameamua. Siwezi nikapinga, ila ninachokusisitiza sana na ninachokuombea, ukawe makini sana huko mjini. Kuna wanaume wengi wanaweza kukusababishia matatizo, na naomba uniweke moyoni tu, kuna siku tunaweza tukaonana.
Habari?
Salama, karibu.
Ah, asante. Smart Eye.
Hapa ndo Smart Eye. Karibu.
Yeah. Sifa zenu nimezipata, nimeona picha zenu Instagram.
Yes.
Yeah. Ah, mimi nilikuwa na shida na passport size.
Bila shaka. Passport size shilingi 3,000 tu.
3,000.
Yes.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Basi poa, mimi nadhani unaweza ukanipiga.
Okay, unaweza ukapita hapo ndani. Kuna mtu?
Kuna ofisi nyingine.
Yes, kuna mtu huko.
Ah, mko vizuri.
Sasa.
Poa poa.
Saa nitakumisi sana, najua yani mimi sina simu. Kaka naye simu hana. Sasa hapa ni jinsi ya kuwasiliana inakuwa kazi. Kwa cha kufanya, cha kuweni, cha msingi ni kumwomba sana Mungu tu, tutarudi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Shoga yangu, yaani mwenzio nina ubuyu, yaani umenikaa hapa. Nimeshindwa kuvumilia. Unajua tena gari friji langu aligandishi shoga yangu.
Naelewa.
Sasa nikwambie, hao hapa hawa ananilia walofu wao kina Lina hao. Yaani ndio, yaani ni wavivu. Shoga ni wavivu. Sasa sikia, yule anilia kakake anilia. Kakake Lina. We! Yaani yule mkaka ule hata kushika jembe hajui. Haelewi chochote kile, yani wenyewe ni hivi mama amewalea kihivi. Tuje kwa shoga yetu Lina. Ndio sijui. Yaani yeye ndio kabisa siku zetu kumbuka tunampitia pale nyumbani kwao pale. Tunamkuta ndio anasema sijui siendi, sijui na nini. Sasa wewe sikia. Yaani wale pale lazima wafe na njaa. Mwaka huu wao.
Ehe, shogangu wewe unajua kuongea ukweli wewe. Umo umo ndo mwenye wale ni wavivu. Kakake hajui kushika jembe, Lina hajui kushika jembe. Yaani siku zile alikuwa analingia mama alikuwa anatuela hela, akaweka na kabati juu kwenye kakibanda kao wakale wakajenga. Akawa analinga. Sasa hivi sijui watakufa na njaa. Kama tu ni nanili, kama labda wanalingia lambi lambi. Hapo labda lambi lambi yenyewe inaweza kawafikisha nauli. Hapo mimi ninavyoona.
Shoga yangu, ngoja tuangalie game linavyochezwa. Yaani.
Mkasa wa maisha na mambo mbalimbali, usaliti na maumivu vinaumiza hali si shwari, na muda ndo unasonga. Kuumizana, kuchukiana, naye kuumiza ndo anafurahi sana. Mara kulogana, kutukanana, jamani mimi sielewi. Nifanyeje, nifanyeje, nifanye.